Korintho wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini wapo wengi wanipingao. Katika maisha, kwenye kila eneo upo mlango mkubwa ambao Mungu amemfungulia kila mtu, lakini katika hiyo milango wako wengi wanaoweza kupinga, kama Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa 9 unaposema, kwa maana upo mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wapo wengi wanipingao. Kuna mlango wa biashara wa mtu ni mkubwa na ni wa kufaa sana, lakini mtu anapingwa kwenye huo mlango. Kuna mtu amefunguliwa mlango kwenye elimu, lakini upinzani ni mwingi na wako wengi wanaompinga. Kuna mtu amefunguliwa mlango kwenye ufugaji, kuna mtu amefunguliwa mlango kwenye kilimo, kuna mtu amefunguliwa mlango kwenye siasa, lakini wapo wengi wanaweza kupinga kwenye huo mlango. Lakini atukuzwe Mungu kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 anaposema kwamba anapozungumza kwamba kuna watu ambao hawataweza kusimama mbele yako, kwamba hapata kuwa na mtu yote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Tunakuja kujifunza kwamba kumbe ambao wanatupinga kwenye huo mlango mkubwa wa kufaa sana ni watu kabisa. Ndio maana Yoshua anaambiwa na Mungu, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa wakati akiwa kwa Farao, walipoweka fimbo chini na wenyewe wakaweka fimbo chini, lakini Mungu akamsaidia na wale waganga wachawi na wenye nguvu za giza, na wale walipoweka fimbo chini, ile fimbo ikamezwa na fimbo ya Musa. Kwa maana hiyo wako wengi wa kupingao, lakini mbele za Mungu hakuna namna ya kuweza kufanikiwa kwa wale watu wa giza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa nayo kwenye kila eneo. Lakini ukiangalia kwenye Mathayo sura 16 ule mstari wa 18 hadi wa 19, neno la Mungu linasema wewe ndio mwamba. Anamwambia Petro, wewe ni mwamba, wewe ni jiwe, katika mwamba wewe nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatakushinda. Kwa maana hiyo kila mtu aliyeokoka, anayekaa kwenye wokovu, yeye ni mwamba na malango ya kuzimu haruhusi kumshinda. Kwa hiyo magonjwa ni malango kuzimu, umaskini ni malango kuzimu, tabia ovu ni malango kuzimu. Chochote ambacho hakipatikani kwa Mungu ni malango ya kuzimu. Chochote kinachopatikana kwa Mungu ni malango ya mbingu. Kwa Mkristo aliyeokoka au mtu aliyeokoka anapaswa kuishi neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu kumejaa kila kitu. Ndio maana Yohana 1 mstari ule wa kwanza hadi wa 3 anasema, anazungumza pale, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na mstari wa 3 anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa ni kwa Yesu Kristo, ni kwa huyo neno kila kitu kilifanyika. Kwa kuishi kwenye neno ni kuishi kwenye wokovu, maana wokovu ndio Mungu mwenyewe, Mwokozi ndio Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo mstari ule wa mwisho wa kwenye Yohana 1 mstari wa 14 anasema, anazungumza pale, anasema naye neno alikuja kwetu akavaa mwili, nasi tukaona utukufu wake. Kwa neno lina tabia kuvaa mwili, ni kwa neno tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa maana ya Rumi 8:31, Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Mungu akubariki.